A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, darasa letu la leo litakuwa ni darasa la kuelezea walau ilmahan, walau kwa uchache, ni jinsi gani kizazi cha Nabii Adam alayhi salam kilienea na mpaka kupatikana sisi. Ndugu zangu, kwa haraka haraka, darasa hili yaliyomo katika akili za watu kuhusiana na hili swala ni kwamba kizazi cha Adam alayhi salam kilienea kutokana na madada na makaka. Yaani Nabii Adam alayhi salam alipopata watoto, wale watoto wakaoana madada na makaka, ndio kizazi kikaenea, watu ndio wakawa wengi katika huu ulimwengu. Fahal hadha huwa sahih? Je, hili ni sahihi? Darasa letu la leo tutaelezea na tutajibu, je, hili swala ni sahihi? Mimi na wewe tutadabbar katika hili jambo. Je, sisi kweli tunatokana na madada na makaka? Kwa ibara nzuri, je, sisi tunatokana na uharamu? Kwa sababu kuoana madada na makaka ni haramu, haifai. Na Mwenyezi Mungu ameliweka hili swala kwamba la uharamu kabla hajaumba ardhi, kabla hajaumba dunia. Uharamu hautakikani katika huu ulimwengu. Maana usije ukaja na swali ya kwamba hapana, kipindi kile alikuwa sheria haijaanza. La hasha, la hasha, la hasha, la hasha. Kipindi hicho walikuwa kanuni tayari zipo, na ndio maana katika jawabu la swali letu tutakuja kujibu na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu hajaeneza hichi kizazi kutokana na uharamu, bali amekieneza hichi kizazi kutokana na uhalali. Vipi alikieneza hichi kizazi kutokana na uhalali? Ndio tutaona katika darasa hili. Kwa hivyo swali au darasa letu la leo litaeleza ni jinsi gani kizazi cha Adam alayhi salam kilienea katika huu ulimwengu, na je, kilienea kwa uharamu kuoana madada na makaka au kilienea kwa uhalali? Ndugu zangu, Abu Abdillah alayhi salam anaulizwa hili swala. Suila Abu Abdillahi alayhi salam an hadha, aliulizwa Abu Abdillah kuhusiana na hili, an badi'in nasli min Adam kaifa kan. Abu Abdillah aliulizwa, je, hichi kizazi cha Nabii Adam kilikuwaje kuwaje mpaka kikaenea? Kilianzaje anzaje? Je, walioana madada na makaka au kilienea hichi kizazi kiuhalali? Kaifa kana, ilikuwaje kuwaje? Angalia majibu ya Abu Abdillahi alayhi salam. Ndugu zangu, nisikilizeni vizuri, kwa sababu yaliyomo kwenye baadhi ya vitabu na akili za watu ya kwamba sisi wanadamu kizazi chetu kimetokana na madada na makaka walioana hivyo, yani walioana kiuharamu, kwa sababu hakukuwa na watu wengine isipokuwa walikuwa wao ndugu tu peke yao. Sasa je, ilikuwa hivyo? Angalia majibu ya Abu Abdillah. Akasema huyu muulizaji, kaifa kan, je, ilikuwaje kuwaje? Wa an bad'i nasli min dhurriyyati Adam fa inna unasan indana yaqulun, hakika ya watu wanasema katika akili zao, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, Auha ila Adam, alimpa wahai Nabii Adam alayhi salam, an yuzawija banatahu bibanihi. Nabii Adam alipata wahai awaozeshe mabinti zake kwa watoto wake wa kiume. Nabii Adam alipata wahai awaozeshe mabinti zake kwa watoto wa kiume. Wa inna hadha alkhalqa, hakika ya hivi viumbe vyote, asluhu min alikhwa wal akhwat, hakika ya viumbe vyote katika huu ulimwengu asili yake wanatokana na vile walivyooana watoto wa Adam, madada na makaka. Yani kwa ibara nzuri, asili ya sisi wanadamu tunatokana na vile walivyooana watoto wa Nabii Adam, madada na makaka, walivyooana kiuharamu. Yani tunatokana na uharamu. Fahal hadha huwa sahih? Je, hili swala ni sahihi? Sasa angalia majibu ya Abu Abdillahi alayhi salam. Akasema Abu Abdillahi, qala taala Allah an dhalika uluwan kabira, hakika ya swala hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makosa makubwa mno. Yani kwa ibara nzuri, haikuwa hivi, bali ambaye anasema hivi anakosea na ni makosa makubwa. Man qala hadha bi anna Allaha azza wa jalla khalaqa safwatan, mwenye kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba watu wenye elimu zao, viumbe vyake, wa ahibaihi, na watu ambao anawapenda, wa rusulihi, na mitume wake, walmu'minin, na waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, walmuslimin, na waislamu wa kiume, walmuslimat, na waislamu wa kike. Wote hawa mwenye kusema ya kwamba khalaqahumullahu subhanahu wa ta'ala min haram walam yakun lahu qudra an yakhluqahum min alhalal. Hawa ambao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaumba viumbe wake ambao anawapenda, waumini, watu wenye elimu, mitume wake, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hawa wote viumbe amewaumba kutokana na uharamu, na hakuwa na uwezo Mwenyezi Mungu kuwaumba hawa kutokana na uhalali. Mwenyezi Mungu hakuwa na uwezo. Yaani Mwenyezi Mungu awe na uwezo wa kutuumba sisi, kumuumba Bwana Mtume Muhammad kutokana na kizazi ambacho ni cha haramu, lakini hana uwezo kumuumba na kizazi ambacho kinatokana na uhalali. Mwenyezi Mungu hana uwezo au hakuwa na uwezo huo. Alastum antum alladhina taquluna anna Allaha ala kulli shay'in qadir, si ndio nyinyi mnaosema na kuitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu? Fahal qudratuhu, je uwezo wake, yaqdiru ala alharam wa lam yaqdir ala alhalal, je uwezo wake Mwenyezi Mungu ana uwezo tu wa kwa uharamu? Mwenyezi Mungu ana uwezo tu wa kwa uharamu, hana uwezo wa kwa uhalali. Mwenyezi Mungu si ndio ameitenga hii haramu? Si ndio ametukataza na uharamu? Kwa nini kizazi cha Nabii Adam akieneze kutokana na uharamu na asiwe na uwezo wa kukieneza kutokana na uhalali? Turudini katika akili zetu, narji'u ila uqulina, narji'u ila uqulina wanatafakkar wanatadabbar wanaqil, tufikirie kiundani zaidi hili swala. Je, ni sahihi? Fahal hadha huwa sahih? Je, ni sahihi? Darasa letu la leo ndugu zangu linasema hivi, swala hili sio sahihi. Je, ni ipi sahihi? Angalia majibu sasa ya Abu Abdillahi alayhi salam, anasema ya kwamba baada ya kumaliza maneno yote haya, fawahaba Allahu lahu shithan wahdahu laisa ma'ahu thani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Adam alayhi salam mtoto anayeitwa Shith na hakuwa na mwingine yoyote yule. Alivyompa Alipojifungua Hawa alayha salam, alijifungua Shith peke yake, hakuwa na mwingine yoyote wa pili, na wakampa jina Hibatullah. Shith akaitwa ni Hibatullah. Wa huwa awwalu man awswa ilayhi min adamiyina fil ard, yeye ndio alikuwa mtoto wa kwanza kabisa huyu Shith kwa wanadamu wote katika huu ulimwengu. Thumma wulida lahu min ba'di Shith Yafith, baada ya Shith akaja akaumbwa Yafith. Laisa ma'ahu thani, na hakuwa na mwenzie pia alipozaliwa Shith. Falamma adraka wa arada Allahu azza wa jalla an yubligha bin nasli ma taraun, na kilipofika sasa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu akataka kizazi kienee. Sasa hapa ndio kwenye jawabu letu ndugu zangu, hapa ndio kwenye jawabu letu ndugu zangu. Kipindi kilipofika Mwenyezi Mungu akataka kueneza sasa kizazi chake, watu waenee katika huu ulimwengu, watu wazaliane katika huu ulimwengu, waenee wawe wengi. Mwenyezi Mungu alipotaka hivyo, hakuwaozesha au hakumpa wahai Mwenyezi Mungu Nabii Adam awaozeshe madada na makaka kama mnavyosema katika akili zenu na kama yaliyomo pia katika vitabu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka hivi hivyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipotaka sasa akieneze kizazi, alipotaka sasa watu waanze kuzaliana Shith na Yafith, Mwenyezi Mungu Abu Abdillahi alayhi salam anasema anzala ba'da al-asr fi yaumi al-khamis haura min al-jannati ismiha Nazla. Mwenyezi Mungu sasa alipotaka kizazi sasa cha Nabii Adam kienee, sasa tutoe katika akili zetu, hakuwaozesha ndugu kwa ndugu, madada na makaka, bali anzalallahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alimshusha baada ya al-asr, siku ya Alhamis, siku hiyo Mwenyezi Mungu akamshusha binti, jina lake anaitwa Nazla. Binti huyo jina lake anaitwa Nazla, akamshusha moja kwa moja. Fa amara Allahu azza wa jalla Adam an yuzawijaha min Shith, Mwenyezi Mungu akamwamuru sasa Nabii Adam amuozeshe mtoto wake Shith, huyu binti Haura min aljannati ismiha Nazla. Mwenyezi Mungu sasa ndo akamuamrisha Adam alayhi salam amuozeshe mtoto wake Shith, huyu binti ambaye anatoka peponi. Kwa hivyo hawakuoana ndugu kwa ndugu, bali Mwenyezi Mungu alimshusha Haura min aljannati ismiha Nazla. Mwenyezi Mungu alimshusha Haura, binti mzuri sana kutoka peponi, jina lake anaitwa Nazla. Fazawajahu, akamuozesha mtoto wake Shith, huyu binti ambaye anaitwa Nazla. Lakini si hivyo tu, thumma anzala ba'da al-asr min al-ghad haura min aljannati ismiha manzila au manzala, ala kila kalimatain fa'abbir ma shi'ta. Mwenyezi Mungu akamshusha kesho yake, yani siku ya Ijumaa, baada ya Alhamis, Ijumaa sasa akamshusha binti mwingine Haura. Binti huyu amemshusha pia kutoka peponi, akamuamrisha moja kwa moja Nabii Adam alayhi salam an yuzawijaha min Yafith, amuozeshe kwa mtoto wake Yafith. Fazawajaha minhu, akamuozesha. Kwa hivyo ndugu zangu, hatujatokana sisi na uharamu, bali alishushwa mwanamke kutoka peponi akaozeshwa Shith, akashushwa mwanamke mwingine kutoka peponi akaozeshwa Yafith. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, fawulida lishith ghulam, Nabii Shith akapata mtoto wa kiume. Wawulidat liyafith jariya, Yafith akapata mtoto wa kike.
Fa amara Allahu azza wa jalla Adam hina adraka an yuzawija bint Yafith min ibn Shith fafaala. Mwenyezi Mungu akamwamrisha sasa Nabii Adam amuozeshe binti wa Yafith kwa mtoto wa Shith, fafaala, na akafanya. Fawulida Safwa, na wakazaliwa sasa watu minan nabiyin wal mursalin min naslihima wa ma'adha Allah an yakuna dhalika ala ma qalu min al-ikhwa wal akhwat. Kutokana na hivyo sasa ndiyo kizazi ndugu zangu kikapanuka. Kwa hivyo hawakuozeshwa ndugu zangu, bali Shith aliumbwa yeye akiwa ni wa kwanza, akaumbwa Yafith akawa ni wa pili, lakini hawajaumbwa na wenzao, waliumbwa peke yao tu wawili. Tusikilizane vizuri ndugu zangu, historia na hii riwaya kutoka kwa Abu Abdillah mjukuu wa Mtume. Kwa hivyo walizaliwa wawili tu. Siku ya Alhamis Mwenyezi Mungu akamshusha binti Haura minal jannati ismiha Nazla, akamshusha Haura binti mzuri mrembo kutoka peponi, jina lake anaitwa Nazla. Huyo binti Mwenyezi Mungu akamwamrisha Adam alayhi salam amuozeshe Shith huyu binti kutoka peponi. Ndugu zangu, ni siku ya Alhamisi alasir ndiyo binti huyu alishushwa. Kesho yake akashushwa binti mwingine. Binti huyo ni Haura pia kutoka peponi. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Adamu amuozeshe Yafithi huyo binti, ndiyo kizazi kikaenea ndugu zangu. Kwa hiyo hapa hawajaoana ndugu zangu. Hapa sasa hawajaoana ndugu zangu. Sasa walipopata watoto Shith na Yafith, hawa watoto nao ndo wakaja wakaoana, ndio kizazi kikapanuka. Sasa hapa hawajaoana kiuharamu ndugu zangu. Yaani niwape mfano, ni kama vile walivyooana Imamu Ali na Fatimatu Zahara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Imamu Ali, baba zao ni mtu na kaka yake. Yaani baba yake Ali bin Abi Talib Abu Talib, na baba yake Bwana Mtume Muhammad Abdullah, ni mtu na kaka yake, baba yao ni Abdul Muttalib. Sasa Bwana Mtume Muhammad akaja akamuozesha mtoto wa baba yake mkubwa Ali bin Abi Talib, akamuozesha binti yake. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Na ndio hivyo hivyo kwa Shith na Yafith, baba yao walikuwa ni Adamu alayhi salam. Waliposhushwa wanawake wawili kutoka peponi, Shith akamuoa mwanamke mmoja, Yafith akamuoa mwingine, wakapata watoto. Yafith alipata binti, Shith akapata mtoto wa kiume. Nabii Adam akawaozesha hawa watoto kama vile kwa Imamu Ali na Fatimatu Zahra wakaozeshwa. Ndipo sasa kukaja kizazi kikaanza kuenea na watu wakaanza kuwa wengi. Kwa hivyo ndugu zangu, hatujatokana na uharamu sisi, bali watu wote katika ulimwengu tunatokana na uhalali, hatujatokana na uharamu. Kwa hivyo futeni katika akili zenu ya kwamba sisi tumetokana na uharamu. La hasha, bal nahnu asluna min alhalal wa laysa min alharam, bali sisi asili yetu tunatokana na uhalali na sio uharamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.